Ngorongoro ni urithi wa dunia, sio tu wa Tanzania, lakini ni urithi wa dunia na uko kwenye vitabu vya dunia chini ya shirika la UNESCO. Kwa hiyo ni lazima sisi ambao tumeshushiwa Ngorongoro na Mwenyezi Mungu tulinde urithi huu wa dunia. Lakini vile vile ni eneo ambalo baianuai yake ni nzuri na haina ushindani duniani. Kuna wanyama wa aina zote wanaokula majani na wanaokula wenzao, na kwa bahati mbaya wanakula hata watu. Tumeona kwenye filamu iliyoonyeshwa hapa. Kuna vivutio vingi ambavyo si rahisi kuvikuta kwengine duniani kwenye bonde moja, si rahisi. Kwa hiyo ni eneo la kuhifadhiwa, ni eneo la kunyenyekewa kwa faida ya taifa, lakini kwa faida pia ya ulimwengu au dunia yetu. Ni eneo la utalii wa shughuli nyingi. Pale kuna utalii wa game drive, kuna utalii wa kutembea kwa miguu, kuna utalii wa kuangalia ndege na kupiga picha, kuna utalii wa aina tofauti tofauti ndani ya eneo moja. Sasa kutokana na umuhimu wa eneo hilo, kuna mchanganyiko wa shughuli za watu, binadamu ambao ni aseti yetu na mifugo yao, lakini pia ule urithi wa ulimwengu ndani ya eneo lile. Sasa kwenye filamu wamesema tuko kwenye crossroad. Tufanyeje? Watu ni wetu, ni aseti yetu na mifugo tunawahitaji. Ngorongoro tunaihitaji. Tufanyeje? Kamati hizi zimetoa mapendekezo ambayo kama serikali tutakwenda kuyafanyia kazi. Taarifa za tume zimeonyesha umuhimu wa kulinda mfumo wa ekolojia unayounganisha eneo la hifadhi ya Ngorongoro, pori la akiba Pololeti na maeneo ya Ziwa Natron. Haya maeneo ni maeneo muhimu sana sana kwa nchi yetu. Mbali ya mambo yaliyoonyeshwa hapa na yaliyozungumzwa, kuna vitu sasa tunaanza kujua viko kwenye maeneo yale na ni muhimu kwa taifa letu. Kuna madini yanayotafutwa ulimwenguni yako kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo ni maeneo ya kuyalinda, ni maeneo muhimu kwa taifa letu. Niwaombe Watanzania wenzangu kulipa kipaumbele suala la uendelevu wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro na maeneo mengine ya hifadhi. Ngorongoro ni almasi yetu Tanzania, ni mali yetu Tanzania, lakini pia ni urithi wa dunia. Wale wote wanaoleta maneno kwa faida zao, kwa wanayoyaona wao, sisi Ngorongoro Mungu ameishusha kwetu Tanzania. Kwa hiyo ni yetu wa Tanzania, lakini ni urithi wa dunia papo hapo. Hatuna budi kuienzi tunu hii ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa umoja wetu tunao wajibu wa kulinda na kuyahifadhi maeneo haya kwa mustakabali wa maslahi ya wenyeji wa eneo hilo, lakini pia mustakabali wa taifa letu na dunia kwa ujumla.